Jambo, hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Harambee! Harambee! Nyinyi huku ni one term, ninyi huku ni one term. Asante. Sasa sisi tumekuja hapa, hii ni siku yetu ya tatu, na tumekuja kwa sababu moja peke yake. Tumekuja kuongea na Abagusii, na Abagusii tumeongea na Abagetutu, Abanchari, tumeongea na Ababasi, tumeongea na Abanchari wote, tumeongea siku tatu sasa. Na leo tukiwa hapa tunauliza sisi yale tumeuliza kule kwingine, tumeuliza kama muko tayari kutupa kiongozi huyu Dr. Fred Matiang'i twende naye. Watu wa Ogembo, muko tayari? Muko tayari? Mboya muna Abagusii mwatoire omugambo muya Dr. Fred Okengo, togende tunyore serikali, togende tunyore obugambi bwa Kenya. Muli tayari? Muko tayari? Hebu nione kwa mikono yote mbili kama umeamua. Ai, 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 ai. Sasa hapa kama ninyi umeamua muko one term, nasikia mbunge wenu ndio bado ako na Kasongo. Mbunge wenu hapa anaitwa Alpha Miruka, nasikia amekatalia kwa Kasongo, amekatalia huko. Kama anakatalia kwa Kasongo, aende asiende? Ninyi umeamua Kasongo ni one term. Basi kama yeye anakatalia huko, nimeona hapo muko na viongozi wengi ambao wanaweza fanya hiyo kazi, ama namna gani? Nimeona mtu anaitwa hapa Olympics, anaweza hiyo kazi. Nimeona ndugu Ondari na wengine. Sasa pia nimesikia gavana wenu Bwana Arati pia amekatalia huko. Nasikia alikuwa amesema eti Dr. Matiang'i na team ya Alternative Government tusikanyage Kisii. Ametutumia wahuni watufungie stadium, wahuni na mapanga na mawe eti watupige sisi na kijana wenu huyu Dr. Frederick Matiang'i. Lakini nimeona hapa Gusii mlikataa hiyo mchezo, mukasema shetani afanye nini? Si walishindwa? Si tuliingia Gusii Stadium? Na sasa Bwana Arati sisi tumemwambia arudi asalimu amri afanye kazi na huyu Matiang'i, sawa sawa. Lakini asiporudi, si muko na vijana wanaweza fanya hiyo kazi? Nimesikia tuko na kijana Daktari Ondari, si Ondari? Tuko na Machogu, huyu amekuwa waziri, si anatosha? Sasa mwambie Bwana Simba Arati arudi afanye kazi na Matiang'i ama aende nyumbani na Kasongo. Kasongo 1, Arati 1. Asiporudi basi aende asiende? Huyu Kasongo tunasema one term sababu nchi hii ameiharibu. Sekta ya afya, nikiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta, tulikuwa tumeleta ile mambo ya linda mama. Wamama walikuwa wanazaa bure, tunawalinda, awe mama wa bodaboda ama yule askari ama muuguzi. Sasa wamama wetu wanakufa, wamama wakizaa wanaleta maisha na wanakufa. Mambo ya SHA tulitoa linda mama, NHIF akaleta mama inaitwa SHA, she, shi, sho. Hiyo inafanya kazi kweli? SHA inafanya kweli? Kama ameshindwa kuunda afya, ende asiende? Elimu ya watoto wetu, haya university funding model aliyoleta haifanyi kazi. Kama ameharibu elimu, aende asiende? Mwisho wanapora Kenya usiku na mchana, wanapora Kenya. Unasikia bilioni 11 ya SHA imepotea. Sasa tuko tunasikia tena ya kwamba mabilioni ingine pia inaendelea kupotea. If you give him another term, 5 years, Hakutakuwa na Kenya tena. Amepora, alikuwa anauza JKIA, alikuwa anauza Ketraco. Sisi na huyu Kalonzo tukaenda kotini tukamsimamisha. Alikuwa anauza KICC, hata sanamu ya Jomo Kenyatta ilikuwa inaenda, haki ya Mungu. Tukaenda tukamsimamisha. Sasa anataka kuuza Safaricom, anataka kuuza Kenya Pipeline, anataka kuuza refinery ya Kenya, na tunasema Bwana Ruto, we will stop you, hautauza Safaricom. Sawa sawa. Na tunaambia Vodacom, you are an international reputable company. Stop dealing with this corrupt regime, ama we'll face you kule kotini. Sawa sawa. Mtatuunga mkono jamani? Tusimamishe damu ya Gen Z kumwagika, mtatuunga mkono? Tutembee na huyu Matiang'i na huyu Kalonzo na huyu Riggy G, tuunde serikali. Mwisho niwaibie siri. Hizi siku tatu tumekuwa Kisii, nasikia Kasongo halali bwana. Amekuwa anaona umati kama wa Ogembo, anapigia Arati simu, anamwambia hiyo ni nini naona, anaambia boss hiyo ni AI. Ako anapigia Osoro simu, hiyo ni nini nimeona hapo? Anasema bwana hiyo ni AI. Wewe Kasongo nikwambie, tuko hapa live kutoka Ogembo, hii sio AI. Ni mbaya. Semeni mbaya. Semeni mbaya. Hata akikuja hapa kununua vijana na ile pesa ya Nyota, mjue vijana, hiyo pesa si ya Ruto, hiyo pesa ni ya World Bank, ni pesa yenu, mkule sawa sawa. Hata akuje na nyota Ruto ni one, hata akuje na jua Ruto ni one, hata akuje na mwezi Ruto ni one. Mmeamua, hata aweke mawe ni one. Ni mbaya, sema mbaya. Asante, Mungu awabariki.